He bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wanamsimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na hao wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji aliyefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Academica ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alipochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka tu, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka 3 na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Hey bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati sisi tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hawa ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Academica ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alivyochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho, na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Hey bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao, wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na hao wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Libola Fernandez ambaye ametokea Akademika ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debola, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka, waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivyo alivyochukuliwa Debola, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho, na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo. Ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wanamsimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji aliyefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Akademika ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivyo alipochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo. Ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji aliyefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Akademika ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alivyochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati sisi tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wanamsimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na hao wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji aliyefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Akademika ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alipochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati sisi tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji aliyefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Academica ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alivyochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na hao wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Debola Fernandez ambaye ametokea Academica ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debola, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka, waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivi alipochukuliwa Debola, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania. Asante mpaka wakati mwingine.
Hey bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo, ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati tuna upload video na utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hao ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wana Msimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba, wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na hao wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Academica ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivyo alivyochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania. Asante mpaka wakati mwingine.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini na uhakika, ila usiendelee kupitwa na habari kama hizo. Ni kuombe tubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification, yani kuwasha taarifa kwamba ujue wakati sisi tuna upload video na wewe utakuwa unaiona. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wengi ambao waliwasajili katika msimu hapa kuelekea katika msimu mpya ambao wanakwenda kuanza nao. Ukiangalia Simba wameondoka wachezaji wengi ambao tegemezi, wachezaji ambao watu walikuwa wanafikiria mapengo yangekuwa makubwa sana, lakini ngoja tukaone namna ambavyo wamesajili. Je, wanaweza kwenda kuziba haya mapengo ambayo klabu ya soka ya Simba yameachwa na wachezaji ambao wameshakwenda kumalizana nao? Hapo utazungumzia mtu kama Luigi Jose Miquissone, lakini pia utakwenda kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini Enoki Baka Inonga Varane ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo hapo ya Simba ambayo wamekwenda kumalizana nao. Kennedy Juma Ngosha Mwanawane kama kawaida, na yeye pia ameweza kwenda kupewa thank you katika klabu hapo ya Simba baada ya kukaa kwa miaka 5. Hivyo basi Simba wamekwenda kutangaza wachezaji wengine wapya ambao walikuwa katika mipango yao kutokana na ripoti ya mwalimu, basi wameongeza wachezaji hawa ambao nao ni mchezaji wa kwanza kabisa kumsajili ni Lameck Lawi ambaye baadaye usajili wake ulikuwa unaonekana kama kuna shida, lakini itakuwa tayari wameshamalizana na mambo yote yamekaa vizuri. Lakini pia wamemchukua mzao mwingine Valentino Mashaka ambaye na yeye tayari wameshakwenda kumalizana naye. Lakini pia wachezaji wa kigeni lakini mwingine pia vile vile Abdulrazaki Hamza na yeye ni mzao wamemchukua kutoka kwa timu ya Cape Town City Afrika Kusini. Lakini katika wachezaji wa kigeni wameweza kumchukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Lakini pia ukiachana na Joshua Mutale wameweza kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye ni wachezaji wapya ambao wamekuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna Steven Mukwala ambaye pia amekuja kujiunga na wanamsimbazi hao akitokea pale nchini Ghana katika timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ukiangalia usajili zaidi waliofanya Simba wamelenga kuchukua vijana ambao wana umri mdogo, bado wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wana uwezo wa kupambana dakika 90. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zinatumia vijana katika kufanya maamuzi. Vijana kwa sababu wanakuwa bado wana energy ya kutosha, wana muda mwingi wa kupambana. Kwa hivyo basi wanakwenda kutumia vijana ambao watakaoweza kwenda kuwapa matokeo katika mechi zao. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba tayari imeshasajili vijana wengi na wachezaji ambao waliokuwepo watakao kwenda kupambania nafasi zao. Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji anayefahamika kwa jina la Debora Fernandez ambaye ametokea Akademika ya kule nchini Angola. Si mchezaji mwenye CV kubwa sana, lakini uwezo wake utaweza kwenda kuwasaidia Simba kutokana na namna ambavyo ataweza kwenda kumtumia. Kwa hivyo wewe tukaona usajili utalipa kiasi gani katika klabu ya soka ya Simba. Pia vile vile ukiachana na Debora, lakini pia kuna wachezaji wengine kama vile Augustine Okejepha kama nilivyokuambia. Kwa hivyo Simba wamelenga zaidi kusajili vijana ambao watakaokuwa na energy ya kutosha, vijana ambao watakaokuwa bado na muda mwingi wa kucheza. Tumeona aliweza kusajili akina Peter Banda, lakini pia akina Saleh Karabaka. Waliweza kusajili wachezaji wengi ambao vijana. Katika upande wa vijana tunakumbuka Pape Ousmane Sakho alikuja kama hivyo alivyochukuliwa Debora, lakini watu wengi hawakuweza kumpa nafasi kubwa sana ya kujua labda anaweza akafanya kitu kikubwa, lakini baada ya kwenda kufanya maajabu Pape Ousmane Sakho na kwa mara ya kwanza kuchukua kiatu cha goli bora barani Afrika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndivyo watu wakaona kweli Simba waliona kitu kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na wachezaji hao, lakini pia kuna ratiba ya kwenda pre-season ili kwenda kujiandaa na msimu mzima, msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwaka 2024-25. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wamejiamini na wanaomba hata kesho ligi ianze kwa sababu wana uhakika na usajili wao unaofanya. Aliondoka pale Mwamba Lusaka, lakini wenyewe wanakuambia kwamba kuna wachezaji wengi na walishapita, timu ni kubwa kuliko mchezaji, kwa hivyo wao hawawezi kutetereka kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja ama kuondoka wachezaji hata kama wataondoka, kwa sababu hata hiki kizazi kitakwisha na kitakuja kizazi kingine na mpira utaendelea kuwepo na Simba itaendelea kuwepo kadi ambavyo watu watakavyokuwa wanaipenda. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekwenda kuwasajili ni wachezaji ambao wana umri mdogo, wana uwezo wa kwenda kupambana kama nilivyokuambia. Ngoja tukaangalie nini kitakwenda kutokea katika usajili wao. Je, utakuwa usajili wa kutisha ama utakuwa usajili ambao ule ule tu wa kuungaunga ambao wamefanya miaka mitatu na kushindwa kwenda kutetea ndoo katika ardhi ya Tanzania? Asante mpaka wakati.